Ndio tutajua leo.
Hakuna explanation niko nayo.
Oh, utakuwa na explanation lakini pesa yangu nataka. Unanisikia wewe?
Cause sikukubeg utume pesa.
Pesa yangu nataka.
Hey, sasa alikuwa anakutumia juu anakupenda.
Sikukubeg.
Usiniongeleshe ujinga na umekula pesa yangu.
Sikukubeg. Sikukubeg utume pesa.
Wewe unaweza kubali kuishi na mwanaume kama huyu? A cheat,
Very useless man.
appreciate, yani ana cheat na yani ni mtu mwenye appreciate.
Exactly. Hayuko appreciative. You are not appreciative by the way.
Oh my God. Babe.
After all amekufanyia.
Mimi nilikosea wapi? Mimi nilikosea wapi?
Nasema nini baby?
So kitu mimi nataka usikize. Mimi nataka uongee we, muongee mkiwa hivyo watatu. Sisi tunawasikiza hapa.
Waelewane.
Tuongee tusikie ni nini ambacho umepanga.
I blame myself for sending you money without conscience.
Pesa unarudisha ama urudishi. Na we cosmetic na hiyo beauty nini zote unarudisha au urudishi.
Au urudishi.
Ndio mwanamke mwenzako ambaye umekuwa ukichukua bwana yake. So tunataka kujua kutoka hapo ni kipi ambacho kinaendelea. Tunawasikiza.
Mjadiliane.
Ama utakuwa second wife?
Yeah?
Swali tu, utakuwa second wife?
In your dreams.
Hiyo ndio kitu ambayo.
Utakuwa second wife?
In your dreams. In your dreams.
Tulieni kwanza.
Yeah?
I cannot be a second wife over my dead body.
Sikiza.
You know I can
Sikiza, sikiza.
piga sahi.
Msichana wangu tulia.
Tulieni kwanza Zila. Tulia kwanza tusikie.
Tulia. Mimi nataka kujua wewe unamwambia akue bibi wa pili kwa njia gani?
Mjadiliane pole.
Juu ya pesa yake hutaki kurudisha. Wewe uko tayari kukuwa bibi wa pili?
Eh, juu sina pesa.
Mimi siwezi kuwa bibi wa pili wala huyo
Sina pesa ya kumrudishia.
Na mara ya kwanza anasema we ni useless na alikuwa anakutumia.
wa kwanza, unasikia? Siwezi kuwa bibi wa pili wala wa kwanza.
So how comes unataka kumrudia tena?
How comes unataka nikuwe bibi wa pili?
Si anashinda akinisumbua nirudishe pesa na sina, si enjoy kenye niko nayo sahii.
Siwezi
Lifestyle yangu.
kuwa bibi wa kwanza wala wa pili. Nataka pesa zangu. I don't want to be married with a fool like you.
So umesikia?
An ungrateful man.
Umesikiza?
Siwezi.
Natumai umepata haya maneno ambayo amezungumza.
Nimesikia lakini mimi sina pesa ya kurudisha.
Sasa hiyo pesa utarudisha leo leo. Hizo pesa utarudisha. Na hakuna kukubatisha, hakuna cha nini. Hizo pesa unafanya nini? Unarudisha.
Atarudisha.
Kwa sababu hakuna haja tukwambie mimi ama nikuchekee. Mimi ni mtu mwingine tofauti. Unajua mimi utaniona nikitembea hivi ufikirie huyu mtu ni mjinga, huyu mtu anakaa aje, huyu mtu bwana amekuja hapa naye. Unafikiria mimi ni mshenzi. Mimi si mshenzi vile unafikiria.
Mnakuja kunitishia kwa nyumba yangu.
Sasa nakutishia.
Hatukutishi, tunakwambia tu
Ama nini?
Sisi tunataka vitu.
umrudishie pesa zake.
Hii ni nyumba yako.
Nyumba si yako.
Nyumba ni yako.
Mimi naishi huku, mnakuja kunitishia huku.
Unaishi huku. Hii ni jasho yangu, my sweat and blood.
Unaishi huku na nani amekuwa akikulipia pesa ya huku? Unadanganya bibi huyu your so called wife eti uko na cyber.
Hii ni damu yangu na jasho yangu ndio unaishi ndani. Chakula yoyote yenye inaenda kwa tumbo yako ni mimi. Cause wewe unakuanga so lazy. Hata nikikutana na wewe ulikuwa tu lazy. Haujai kuwa useful to yourself.
Wao ukinipenda nilikuwa lazy. Ukinitumia pesa ulikuwa unatumia mtu lazy.
Nilikupenda hivyo lakini sikukuwa najua napenda mtu mwenye ako ungrateful.
Ulikuwa unatumia mtu lazy. Hiyo ni mimba ya kujidunga, mimi usiniambie.
Oh, miba ya kujidunga.
Ya
Msichana wangu usiwe na
Eh.
kujidunga kweli.
wasiwasi.
Itakuwa na pole leo. Leo tunataka ku correct wahenga.
Wewe. Wahenga
Hakuna pole
Leo ndio
kabisa.
inapatikana.
unashangaa.
Cause mimi hakuna kinarudisha.
Inakuwa na pole. Tena pole kubwa sana.
Na utaipata saa hii. Si ati nini?
Hiyo ni a lesson to learn.
Unajua atalia saa hii. Utalia tu saa hii. Hiyo haina haja ati tunapoteza wakati ama tunazungushana tunafanya nini. Hiyo utapeana tu saa hii. Pesa haina shida, hiyo tu pesa naye utaleta. Hiyo naye sikudanganyi. Pesa naye utaleta. Hiyo ndio kitu mimi nakuhakikishia. Na mimi sitataka kujua imeenda vipi, imekuwa vipi. Mimi kitu nataka tu ni pesa ifanye nini? Ikuje irudishwe.
Irudishwe.
Mimi kitu imenileta hapa. Mimi si yuko hapo kusuluhisha ndoa yako. Mimi haja yangu ni ulete pesa.
Pesa za wenyewe.
Ukishaleta pesa, utuambie ni pesa ngapi unatupea.
Mimi nikuwe second wife.
Na hakuna ticha kwenda ati kesho.
Hata first wife siwezi. Hata nipewe saa hii, hata nipewe wewe na milioni za maeka za plot siwezi kuchukua tena.
Enda uchague za milioni, sitaki kuchaguliwa. Unachagua milioni.
Yaani unaongea so proudly.
Si nilikwambia
Wewe.
Ah, sitaki kuchaguliwa.
ako boastful, ako na pride like hii kifua yenye nimekuwa nikilisha, alikuwa
Uko na pride kabisa.
Sitaki kuchaguliwa.
mkoni, mtu mwenye alikuwa ukimwangalia unaanza kumjudge ako na ugonjwa.
Yaani sahi anajipiga kifua kabisa.
Sasa anajipiga kifua. Huyu mtu nimemtengeneza, mimi ni pesa
Ulikuwa unaishi kwa street.
Kwa street, mimi nakaa street boy.
yangu imemtengeneza. Oh.
Ukiniangalia hivi.
Sasa siku hizi umejigundua, kitambo ndio
Sasa hivi vile umeng'ara ndo we si street boy.
Ai,
huwezi street boy.
You are not a street boy
mimi si street boy.
Mtu mwenye alikuwa anatumia
now.
Ah.
mihadarati imemlewesha akili ifanyi kazi.
Kwani bibi umekuwa ukiishi kwa street? Sasa vile amepata pesa amejing'arisha anajiona.
Mtu alikuwa kwa street, yani nakwambia huyo alikuwa tu mihadarati, yani ukipita na pitana na yeye ni harufu ya mihadarati inakubakia.
Si ndio nichague hiyo time, nilikwambia unichague hiyo time.
Nimemweka vizuri hata hayuko grateful.
Unajua wakati mtu naambianga mtu, kaa unakaa umechukuliwa, unasikia umeoshwa, unasikia umeoshwa kutoka wapi?
Kupata mwanamke kama mimi si rahisi, hautapata.
Na nimeangalia ukweli umeoshwa.
Juu kama ulitolewa kwa hiyo wote, umetolewa kwa kuvuta bangi, umetolewa kwa pombe, umetolewa wapi, lakini sasa hivi umeoshwa. Ukishaoshwa ukaona mwanamke mwingine, huyu mwanamke amepata, ushafanya nini? Ushaoshwa.
Ashaoshwa,
Yes, sasa
Nimemwosha
ameng'ara.
anapata.
ananukia vizuri sasa anaweza katia wa mademu venye anataka.
Mm. Mm.
Nowadays life iko hivyo. Unatumia tu ujanja, unaoshwa.
Oh, life iko hivyo. Ndio utajua life haiko hivyo. Unaona hiyo street nilikutoa?
Eh.
Iko hivyo.
Unarudi huko na this time inaenda kuwa painful sana.
Sasa uko tayari umesema uwezi rudisha?
Mimi narudisha nini?
Umesema urudishi?
Si hakuna kitu narudisha.
We, na umeamua hivyo kabisa.
Sasa wewe utajua vile utarudisha.
Na wewe unarudisha boutique na cosmetic ama
Hakuna kitu narudisha.
Utarudisha.
Hiyo ne sirudishi.
Hakuna kitu narudisha.
utauza?
Utarudisha.
Ndauza.
Mimi usiniambie ujinga.
Hiyo ne sirudishi, ndauza.
Utarudisha, utarudisha.
Mimi hakuna kitu narudisha.
You how comes ndakaa na hiyo boutique na hiyo boutique na cosmetic alafu akuja hapo hivyo na masansi.
Pesa yangu narudisha. Pesa yangu narudisha.
Kuna kitu narudisha.
Ndafanya nini?
Pesa yangu narudisha.
Acha niuze iende kwa mtu mwingine.
Kuna kitu narudisha.
We sasa mimi nauliza aje? Wewe unataka kumaanisha nini?
Mnarudisha.
Botike urudishi?
Ujue venye utaconvince huyu bibi yako mnirudishie pesa yangu.
Sirudishi. Juu sasa iko kwa jina yangu. Of which hata tukienda kwa polisi tukwenda kuclaim itaonyesha jina ya nani?
Ana mm.
Si itaonyesha jina yangu.
Na mimi pesa unaona
Na sasa ukiuza hizo pesa utazipeleka wapi? Hmm?
acha.
Ndafanya shughuli ingine.
Hautamrudisha hizo pesa?
Wewe umetumia pesa za huyu mwanaume ngapi? Zenye alikuwa anakupea, alikuwa anakupeanga pesa ngapi kwa mwezi?
Yaani transaction zote pia mimi niko.
Hakuna mtu nimeinvestia pesa hata kama huyu.
Unajua madam, pia mimi niko na proof cause transaction
So umekuwa ukiinvest kwa udem
Bana,
zote
Tu pesa,
sana.
jaribu ongea less,
amekuwa tu akinipea tu pesa.
nimekuwa nikifanya iko yote kwa simu.
uniambie kama hujakuwa ukikule pesa nimekuwa nikikupea yote.
Wewe umekuwa ukimpea pesa ngapi? Ulikuwa unampea ngapi kwa mwezi? Kama ngapi tu unatoa kwa mwezi unampea? Ndio mimi nataka kujua.
Kama kwa mwezi 100K nampea, namwekea kwa akaunti yake.
Aha.
Wewe
Ya kufanya nini? Ya kuboost biashara ama ya nini?
ama
Hiyo yote unapea mwanamke.
Kuvuti biashara,
Aha.
na kujing'arisha, unaona?
nini enjoyment.
Yaani
Uoni mai daktari ametengeneza mpaka kucha.
Amekuwa kwa wiki tumekuwa tukienda out mara tatu kwa wiki.
hey.
Hey, jamani, si unawekwa vizuri wewe kweli?
Out mara tatu.
Sasa leo ndio umejua pesa
Eh?
Yaani ulipata mwanaume wa ndoto
zimekuwa za wenyewe.
Na kabisa.
zako. Lakini huyo mwanaume si wa ndoto zako venye ulikuwa unafikiria. Umesikia? Ni mwanaume a fake life, just living a fake life to please you.
So wacha tuone. Mimi nataka aje uongee. Unajua mimi nimekuambia vizuri, ongea na bwana wako au hujaongea naye. Lakini muda usikuwa mrefu utaongea naye ili upate kujua ni nini hicho ambacho kinaendelea.
Mm.
Utaongea naye tu
Hadi
Hebu niambie
sasa hivi.
umenunua TV eh?
ni nini ndio nini? Juu of which umenidanganya.
Amenunua TV.
Ndio naona.
Nimekuambia like huyu alikuwa my wife katai.
Kumbe maisha yako yote umekuwa ukifake. Maisha yako yote umekuwa ukifake.
Eh, kumbe you can dream big with someone's money.
Na nimekuwa fake life ukichinja kumbe pata,
Kuna umekuwa ukinidanganya sasa, si ndio? Ulikataa kwanza, kitu ya kwanza ulikataa nisikuzalie. Mimba ya kwanza ukaniambia nitoe, ukanipea pesa nikatoa.
Mm.
Ya pili nikatoa, ya tatu nikatoa.
Mm.
Ukaniambia kuzaa tutaanza kama tumeanza kama familia kama ushanioa.
lakini basi nilikuwa nimekupeleka break.
Mm.
Hata kama babe, mbona si uniambie nitoe hizo mimba tatu surely?
Okay, so nikuulize.
Mbona nitoe mimba tatu babe surely?
Sikuwa nataka tuanze mambo ikuwe ina hali, tuanze
Hutaki nikuzalie?
Okay, nikuulize.
hapa story ya kulea nini.
Nikuulize. Ulikuwa unatoa boli yake?
Yeah.
Na mko na pesa. Mbona sasa mtoe?
Alisema yuko ready kuwa baba.
Ya
Hayuko ready kuwa baba?
Mbona?
Nitoe mimba ya kwanza, nitoe mimba ya pili, mimba ya tatu.
sikuwa ready sasa kupata mtoto.
Na kwa nini wewe ulikuwa unakaa hizo siku zote kama unajua hizo mimba zinatoka?
Eh.
Nilikuwa nampenda mpaka nilikuwa namuaminia. Juu ndakosaje kuamini mtu ameleta mahari kwetu, amenifungulia boutique, amenifungulia mpaka cosmetic, wazazi wangu na wazazi wake washaonana, ndio tena next month ni harusi, ndakosa kumwamini?
Na sasa ulikuwa tu unatoa, uogopi hata kukufa?
Of which nilikuwa natoa juu nilikuwa nampenda.
Consequences za abortion
Yani innocent kids.
Nilikuwa natoa. Natoa before they grow.
Innocent kids mnatoa. Yani
Sasa we kwa nini hukukuwa unataka watoto wazaliwe? Unajua kuua ni kitu mbaya zaidi.
kabisa. Abortion is a crime.
Sikatai abortion za crime, lakini uchumi yenye yuko sasa hivi sikuwa nimejipanga, unaona like
Sasa ukuwa umejipanga na ulikuwa unatumiwa pesa.
baba marehemu.
Unajua hata ungezaa mtoto
usiniite hivyo kwanza, tuheshimiane.
Eh. Mimi hata mimi mwenyewe hujai hata nipea. Umeifikiria hata mimi nishike mimba?
Mm. Hajawahi.
Hai. Mimba tatu 1 2 3.
Babe, ushaniharibia maisha already. Ushaniharibia maisha.
sasa uko na uhakika wazazi walikuwa wameshajuana.
Wazazi washajuana.
Na ukitoa hizi mimba wazazi walikuwa wanajua ama wajui?
Wazazi wajui. Ni mimi na yeye ndo tunajua.
Aha.
Wazazi wajui.
Sasa mlikuwa mnacheza chini.
Yeah.
Na sasa vile umejua hii kitu,
Na mko na pesa.
Imagine pesa walikuwa nayo.
unajua wewe wazazi wako kwa wanajua na umejua hii kitu tutaweka kwa mtandao, pengine mamako aikute pale na ashangae kwa nini hukumwambia.
Ashangae mbona huku unamwambia?
Wewe unatarajia nini itatokea?
Mm. Sio itakuletea disgrace kwenyu.
My God.
Mimi ni kama ni ushaniharibia maisha totally.
Kumbe sasa uko heartless.
Umeniharibia maisha yangu.
Hakuna maisha imeharibika.
Umeniharibia.
Yaani you are this heartless. Yaani hadi na
Hii hakuna maisha
Imagine.
So it means hizi vitu zote ulikuwa unafanya ukijua
imeharibika, babe. Kuwa grateful kwa vitu
Mimba tatu.
kuna kitu inaenda kufanyika, si ndio?
nimekufanyia.
Sasa
Wachana hizo stori za mimba, sijui nini nini.
wewe,
Mtoto ukipata utapata nini.
Nini na umeniambia, ulikuwa ushaniambia hutaki kuwa baby daddy.
nilikwambia huyu.
Ulishaniambia hutaki kuwa baby daddy. Mimba tatu nimetoa.
Hey.
Tatu.
ama alikuwa anatry kuficha white kwa huyu the so called sister.
Hey, Jesus.
Eh? Ulikuwa unatry kuficha white huyu asijue.
Oh.
Sasa
Ni hivyo.
Hapana, nilikuwa nataka mambo yenye tu ikiwa imejialign tu hivi.
Ni hivyo, si ndio?
Sikuwa nataka ati mtoto
Ni hivyo, si ndio?
kama ulikuwa unajua ni pesa yangu unakula, huku kuwa unanitaka.
Babe, mpaka sometimes nakwambia uko na pesa tunaweza lea mtoto, unakataa. Unakataa.
Kama sasa mimi si nilikuwa namtumia pesa na deep down alikuwa anajua hataki pesa,
Ama ni juu yake, ama ni juu yake.
si juu yake, babe.
anitaki, anataka pesa yangu.
Nilikuwa nataka ile good time ya kupata mtoto, ile time utakuwa na mapresha mingi, like ile time hadi nitakuwa natulia huku na wewe ukiwa na ball nini nini.
Songelea. Songelea mtoto. Mbona it means this man, nilikwambia this person is useless.
Nilikuwa nimekuelezea kila kitu.
Babe, mbona unifanyie hivi? Mbona unifanyie hivi? Mbona unifanyie hivi? Mimba tatu. Tatu.
Imagine three.
I'm sorry for that.
Tatu.
Sasa hii ndo unaomba forgiveness surely after all.
I'm sorry for that.
Mimi
Mimba tatu.
Sia,
Tatu. Mbona unifanyie hivi?
Three.
Mbona unifanyie hivi?
unaona hiyo story na mimba.
Yo, I'm shocked.
Alafu tena unanidanganya, mbona unifanyie hivi?
Yes.
Ama ulikuwa ushaanza kupanga maisha ingine naye? Mimi tu
Unaona hapa?
Maybe inaonekana
nikudanganya,
Hapa mimi ni
ni hivyo.
unifanyie hizo vitu zote kunifurahisha.
sasa nitasikiza nani mkiongea nyinyi wote?
tafadhali.
Babe, mbona unifanyie hivi?
Tafadhali wacha mimi niongee.
Tulieni tusikize moja.
Of which unajua tu vizuri nakupenda, mbona unifanyie hivyo?
Acha huyu aongee kwanza.
Mbona unifanyie hizi vitu zote?
Hey, guy.
Why?
Si hiyo story tuliongea mimi na yeye tukaagree ya watoto na ukakubali. Si ndio ulikuwa unakubali. Nilikuwa nakuforce kutoa hizo story zote za kutoa ball.
So mliagree pia.
Babe, uliniambia uyuko ready kwa baby daddy.
Zilikuwa tuna agree wote.
Uliniambia uyuko ready kwa baby daddy.
Sikuwa ready.
Nikatoa juu nakupenda.
Na mbona hukukuwa ready na ulikuwa na do ya kulea mtoto?
Nilitoa juu nakupenda. Juu yako nilitoa juu nilikuwa nakupenda babe. Mbona unifanyie hivi? Mbona unifanyie hivi like seriously?
Kukuwa na dosi kusema ndio right time ya kupata mtoto.
Tatu babe, surely mbona unifanyie hivi? Of which ulikuwa na pesa, nilikuwa najua uko na pesa, mbona unifanyie hivyo?
Nilikuwa na plans.
Ulikuwa na plans gani?
Ananiambia ati mambo na mtoto, mambo na watoto, hiyo itakuwa kama tushafanya harusi. Hizi ni gani babe? Hizi ni gani unanifanyia?
Sio
So kumaanisha alikuwa anataka uoleke kama wewe bado msichana, yani, lakini ushakuwa mama kwa sababu watoto watatu wote na unafanya kitu
Watoto watatu ni wengi sana.
Watatu sina
uko tayari kuua.
hata one miscarriage hivi sijawahi.
Hakuna.
Hey.
hujawahi.
Haya, mimi sasa apart from hii issue yenu na mimba, I still stick to my point. I want my money back.
I don't have money.
Pesa yangu ndio nataka.
And I keep insisting that.
Mimi hakuna kenye narudisha.
Pesa yangu ndio nataka.
Kitu ya
Hakuna kenye
Unasikia?
kwanza nimekuambia maybe kuwa like
narudisha. Nalipisha kwa vitu zi umenifanyia. Hakuna kenye narudisha.
Sitaki kujua mlitoana mimba mkafanyiana nini.
na usikize vizuri wewe. Kitu ya kwanza nimekuambia maybe kuwa second wife.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Hmm?
Mimi siwezi kuwa second wife wala first wife.
Ama ukuwe nani, ama ukuwe nani kwa hii nyumba.
Sitaki.
Akuwe nani tena?
Kwa hii nyumba. Kama si hivyo sijui.
Nikulishe all these years alafu kuja uniambie nikuwe nani of all the things.
Wa? Akuwe nani tena? Wewe, wewe, wewe.
Sijui hivyo.
Eh, hiyo ni mbaya.
Unajua venye nimesuffer juu yako wewe mwanaume. Eh?
Sijui.
Unajua venye
Hapana, msipigane.
unaniambia aje ati unataka nikuwe nani?
Hakuna.
How can I be a nani?
Tulieni kwanza.
Msipigane.
No.
Tulia, tulia.
Nakuwa aje nani? Eh?
Na mbona umemchukua hivyo eti akuwe nani?
Unasikia hiyo disgrace? Niambiwe nikuwe
Surely.
Anataka nimrudishie pesa zitoka wapi?
nani mimi?
Sina do.
Nikuwe nani kwa nyumba yangu?
Na mbona umwambie akuwe nani?
Sina do.
Si heri basi akuwe second wife. Unajua hiyo nani ni jina mbaya sana.
Unasikia?
Si nimetoa option 1.
Ah, hey.
Option 1 ni
Ikwe first wife, ikwe second wife, ikwe nani?
Babe, na nimekuwa nikikuaminia. Nimekuwa nikikuaminia.
Sitaki kujua. Mimi pesa zangu ndio nataka.
You don't want.
There is nothing you can offer me yenye nitakubali apart from my money.
utaki hata second wife.
Eh, mimi nataka pesa. Language ni pesa. Language ni ngapi? Moja.
Moja.
Pesa ndio nataka. Cause mimi sikukuwa na kutumia sijui nini.
Na mimi language tu ni moja.
Nimekuwa nikikutumia pesa.
Sina do.
Hiyo pesa zangu.
Nitarudi.
Unaona hizo pesa zangu utanipea.
Pesa nitarudisha itoke wapi?
Hata kama utauza shamba sijui ya kwenyu. Alisema alijenga kwao, right?
Eh, alisema hivyo.
Uende uuze nyumba, unirudishie pesa yangu.
Hizo ni plot,
Ujue venye unagather all those money uniwekee hivi pap.
hizo ni property zangu, si zako.
Tumalizane.
Pesa zako nilitumia.
Bure.
Lakini pesa si zilikuwa zake.
Pesa zake nilitumia.
Pesa unatoa kwake babe.
Wewe.
Mimi ujue kama utauza hiyo nyumba yenye ulijengea wazazi wako. Sitaki kujua kama utaleta disgrace kwenyu. That's none of my business. Mi kitu inataka ni pesa yangu.
Sasa wewe fanya venye utafanya.
Kama utaenda kuomba loan ni shida yako.
Eh?
Bora akurudishie.
Unilipe, ung'ang'ane na loan yako.
Any solution yenye utafind kunilipa pesa yangu, we nilipe pesa yangu.
Ufanye venye utafanya. Ufanye venye utafanya ndio pesa zako upate, lakini mimi hakuna pesa narudisha.
Oh, hakuna pesa una.
Hakuna pesa narudisha.